Moyo wa uzalendo. Niwaambie waandishi na watu wanaotuangalia kupitia media zenu, anzia pale pale ulipokuwa. Huu unamfahamu mimi? Kauza dagaa, uongo kweli? Lakini amewathamini Watanzania na mashabiki wa Simba. Jezi hii juzi nimemwona rafiki yangu kaenda Dihombo Turiani huko, kaenda na jezi kwenda kutoa mahali na wamemrudishia mahali, akamwambia kwa sababu umekuja na jezi ya Simba tunaomba jezi tuachie hiyo mahali kanunue fulana. Mungu akubariki Sandaland.
Asante bwana DC.
Unaondokaje?
DC mimi nakusubiri.
Usiondoke. Unajua kabisa nataka unipe kama milioni 2.
Sawa. Ndio.
Sawa, tunakuja hapo. Usiondoke.
Sandaland kidogo
Tajiri huyo, usimwite Sandaland, tajiri.
tajiri umezungumzia pale kuhusiana na swala la design mpya ya jezi mpya ambazo tukiachana na hizi za NBC ulizotoa, pengine unaweza kutudokezea ni katika michuano gani unakwenda kutoa jezi?
Sandaland mweke ndani.
Kuna michuano ya Azam, kuna michuano ya Super League, kuna michuano ya Champions League.
Kwanza tutakuwa na jezi mpya ya Champions League tutakuwa nayo, na tutakuwa na jezi mpya ya Super League itakuwepo.
Ndio,
Super League itakuwepo jezi yake tofauti na ya Champions League.
ndio,
Na Champions League itakuwa tofauti na Super League. Kwa hiyo tutakuwa na matoleo mengi mengi kadri ya soko tutakavyozungumza.
ndio. Pengine umetoa jezi tu siku ya juzi, lakini pia tumeambiwa pale mrejesho wa jezi umekuwa ni mkubwa sana. Kwa upande wako kama mdhabuni, unaweza kutueleza wameipokeaje wana Simba hii jezi?
Kiukweli wana Simba wameipokea jezi hii kiubingwa. Wanavaa kila mahala. Jezi hii unaweza ukavaa unakwenda kanisani, unaenda msikitini, unakwenda kutoa mahari, unakwenda harusini. Ni jezi fulani hivi ambayo unakwenda mpirani. Kwa hiyo ni jezi na mahitaji ya kila sehemu. Tuliangalia nyanja zote za mwanadamu. Mwanadamu anataka sports, mwanadamu anataka kwenda kuoa, mwanadamu anataka kwenda kufurahi, kwenda disco na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jezi ambayo jezi ya mwendo, yani inaondoka, inanunuliwa, ni dhahabu kabisa. Yani jezi hii ya msimu 2023 2024 ni jezi ambayo kila Mtanzania na kila mwana Simba anajivunia kuvaa jezi ya Simba ya msimu 2023 2024.
Sandaland, hongera, jezi kali na tumeona mashabiki wamezipokea vizuri, lakini wanasema hawakosekani watu wa kukosoa, japokuwa hata kitu kiwa kizuri. Mfano jezi uliovaa hiyo, kuna nyakati watu walikuwa wanaifananisha na jezi ya Azam FC ya msimu uliopita, ama kuna ile mashabiki ambao wanaamini hii jezi umekopi kwenye upande wa Azam FC.
Kabla sijajibu swali lako, labda nikuulize wewe, ni kweli imekopiwa?
Kwangu mimi naona hapana.
Na mimi naona hapana, kwa sababu kwanza Simba ni timu kubwa, Azam ni timu, lakini Simba ni timu kubwa. Kwa timu kubwa haiwezi kukopi kwenye timu. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa na haiwezekani na haitowezekana. Simba na viongozi makini waliopo, waliopita. Kwa hiyo haiwezekani asilan mzabuni kama ambaye nimekaa kwenye game hili ya mambo ya mavazi zaidi ya miaka 20 nikaenda kumkopi timu nyingine, hilo haliwezekani.
Pengine utueleze sasa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.